Halo rafiki, karibu tena tuungane pamoja katika kugundua siri za maisha. Hapa ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Katika maisha ya upendo, mahusiano, ningependa kushiriki na wewe siri hii. Usidanganyike tena. Hakuna upendo wa kukamilisha. Huwezi kupata mpenzi atakaye kufanya ujisikie kamili. Unajua, mara nyingi tumeamini na kuaminishwa ya kwamba upendo, nikimpata mtu fulani, nikimpata mwenzi wa maisha, nikimpata mpenzi fulani, nitajisikia vizuri, nitajisikia nimetosheka maisha, nitajisikia kamili. No, upendo kamili hukamilika na wapendanao wote wawili wanapokuwa kamili. Nimesema upendo ulio kamili unatengenezwa na wawili wapendanao walio kamili, sio mmoja akiwa na mapungufu yake na kutegemea mwingine atamkamilisha. Twende kwenye bustani ya mahaba, bustani ya Eden, ambapo tungesema perfect couple au wale wapendanao kamili walitengenezwa na Mungu. Pale yupo Adamu katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Adam fungu la 18, 2:18 anasema Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini wakati Mungu anasema nitamfanyia, si vema awe peke yake, Adam alikuwa yuko busy kamili kabisa katika kazi aliyokuwa amepewa ya kupatia wanyama majina. Kila huyo akampatia, fungu 20, akampatia majina yao, wanyama mbalimbali wa kufugwa, wa ndege wa angani, kila mnyama mwituni, kila anayeonekana wa lakini anasema kupatikana wa kumsaidia huyu Adamu. Aha, alikuwa yuko busy, anafanya kazi yake vizuri. Ni Mungu ndiye aliyesema anahitaji msaidizi, lakini yeye akiwa kama yeye hakuona vema. Ni Mungu ndiye aliyeona ni vema. Unajua, unapojisikia si vema wewe mwenyewe, sio Mungu, wewe mwenyewe unapojisikia si vema, sijisikii nahitaji mtu mwingine, huenda ni dalili ya upungufu ulionao ambao unahitaji kuufanyia kazi kabla Mungu mwenyewe hajaona vema ubakie mwenyewe na upate mtu wa kusaidiana naye. Unajua, unapojisikia si salama, nahitaji kukamilishwa, nahitaji kutoshelezwa na mtu mwingine, huenda ni dalili ya kutojisikia salama. You are insecure of yourself. Yani hujisikii ukiwa salama ukiwa mwenyewe. Sasa hiyo ni shida ambayo hata mwenzako akija hapo unaweza ukajisikia bado mpweke katikati ya uko biki, Coco Beach. Uko mwenzako amekutoa, lakini bado unasikia kama uko mpweke, kwa sababu kuna shida bado, kuna changamoto bado unayohitaji kuifanyia kazi. Mungu anapaswa kwanza akukamilishe kabla hujaweza kuwa kamili, kuungana na mwenzako aliye kamili kwa ajili ya ndoa. Huenda pia kujisikia kutotosheka ni kwa sababu hufurahii hata maisha, kazi unayoifanya. Adamu alikuwa anasikia furaha kwa kazi alikuwa anaifanya. Alikuwa amejisahau huko bustanini, anaweka majina, anawapatia majina wanyama. Yuko busy. Hakujisikia si hayuko vema kuwa mwenyewe. No, ni Mungu alijisikia. Alikuwa anafurahia kazi aliyokuwa anaifanya. Inawezekana uko bored, umechoka na maisha aidha ya kazi unayoifanya uifurahii, au huna kazi. Na inawezekana ndio sababu unajisikia ungekuwa na mpenzi wa kukamilisha. No, utakuwa unakosea ukitaka mpenzi kwa sababu ya kutaka kukamilishwa na hiyo hali ya kutojisikia kwamba unafurahishwa Na kazi unayoifanya. Inawezekana kabisa kutojisikia umetoshelezwa, umetosheka maishani ni kwa sababu ya upungufu wa kutokuwa na njozi maishani. Hujaona kwa nini Mungu amekuweka duniani. Kwa hiyo unahitaji tu mtu wa kukusindikiza, wa ku hang out, yani mtu wa kuwa na wewe tu pale, kusindikiza hata ujui uendako. No, no, no. Ni vizuri kwanza ujue lengo, kwa nini Mungu amekuitia. Ndoto, uwe na ndoto, uwe na njozi ambayo ukiamka, ukipambazuka inakuamsha kutoka kitandani, unajisikia kwenda kuikamilisha. Ni kwa sababu una kitu ndani yako, uko kamili katika njozi Mungu aliyokupatia, talanta Mungu alizokupatia tayari, kazi Mungu aliyokupatia unazifurahia. Na inawezekana kabisa hata ukiwa mwenyewe unaona Mungu anakamilisha. Unaweza kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji matulivu niongoza. Niwe na mtu nisiwe na mtu, niwe wamenidrop au niwe katika mahusiano, niko kamili. Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo nasema usidanganyike tena. Hakuna upendo duniani wa kukamilisha. Mungu akukamilishe kwanza, akupe kujisikia vizuri kwa pamoja naye, uwe na uhakika ni mchungaji wako, baba yako. Ni vizuri ujue kazi Mungu aliyekuitia kuifanya, uwe kamili katika hilo, na uwe na njozi, uwe na ndoto, uwe umeona Mungu amekuonyesha kitu ambacho huwezi chenyewe tu kukifukuzia kinakufanya ujisikie uko sawa. Na ndipo unaweza, Mungu mwenyewe anasema akaona si vema huyu mtu, nahitaji mtu wa kumsaidia kukamilisha ndoto yake, nahitaji mtu wa kumsaidia katika kazi aliyompatia, nataka mtu wa kushiriki furaha alionayo. Sio sana upweke alionao, furaha alionayo, ashiriki furaha alionayo na mtu mwingine, wanisaidie kubeba utukufu wangu duniani. Na ndio hapo mwanaume na mwanamke wanasaidiana kubeba utukufu wa Mungu, kutimiza makusudi ya Mungu, kazi ya Mungu ambayo Mungu amewaitia maishani. Kwa hiyo rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Maisha Kamili, nami ni Enos Mwakalindile, nakukaribisha sana tuendelee kujifunza kweli siri za maisha ambazo zinatufungua macho, tusidanganyike tena, tuishi maisha ambayo Mungu ametuitia kuishi. Bwana awe pamoja nawe. Karibu tena. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare video hii pamoja na rafiki umpendaye. Unaweza kuniandikia maoni yako kwa mada hii ya kwamba hakuna upendo wa kumkamilisha mpenzi duniani. Unaona nini juu ya jambo hilo? Karibu, nitatamani kusikia unaonaje. Mungu akubariki sana. Karibu tena.